Bwana tawala,
Haleluya, watu wa Mungu. Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu nyingi za kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo anatusaidia ama anazidi kutusaidia. Siku nyingine ya leo nimeona niongee kidogo juu ya namna au mambo yanayoendelea katika nchi ya Tanzania. Unajua, kama mwananchi wa Tanzania nina vitu vingi vya kuvizungumza ninapoona dhuluma na maumivu ama maonevu yanayoendelea katika nchi hii. Kiukweli imenifanya nishangae sana baada ya kupita mitandaoni kuona wabunge wako bungeni wanajaribu kuongea kwa habari ya dhuluma ambayo au ubatilifu wa fedha, wizi wa fedha ambao umefanyika na hawa viongozi wa nchi ambao tumewapa dhamana ya kuwa mbele yetu. Wao wameanza kujineemesha wao, huku wananchi tunalia, tukilia umeme, tukilia maji, tukilia bidhaa za ujenzi zimepanda bei na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo vinatuumiza kiujumla kama wananchi. Na mimi kama mwananchi nimeona hapana, nisinyamaze, niongee kile kitu ambacho nimeona na mimi kwamba hakiko sawa sawa. Kiukweli viongozi wa nchi, fikeni mahala mwage mnajijua kwamba na ninyi ni wanadamu, wala sio kwamba ni miungu au ni wanadamu na nusu. Jueni kwamba na ninyi ni wanadamu, na mambo mnayoyafanya juu ya mwanadamu mwingine, jua kwamba mwanadamu mwingine anaumia, ama tuseme tunaumia, kwa sababu ukiangalia vifaa vya ujenzi viko juu sana, simenti, mabati, nondo, vitu vingi tu, vifaa vya ujenzi viko juu sana. Ukija kuangalia kwenye upande wa umeme, ni siku mbili tatu hizo kidogo umekuwa kama umetulia tulia kiasi chake, lakini umeme miezi kadhaa tumepita kwenye ziki giza, umeme unakatwa muda wowote watu wanavyo nani TANESCO wanavyotaka. Ukija kuangalia kwenye maji, Irungwe yetu ambayo maji ni mengi, lakini unakuja kuona maji yanakatwa, utafikiri tuko maeneo yenye jangwa. Paka unasema hii serikali ai, hao wanasiasa ninyi, hivi nyie mnajua kufanya mambo ya ovyo au kuharibu mambo afu baadaye mkaja kuyafanya ni kana kwamba kutudanganyishia kama mmeyasikia mmeyaona. Hivi naona kwamba kwenu ni raha sana, hamjui kwamba wananchi tunaumia, tunapata hasara ya mambo mengi ambayo yatakiwa tungeyafanya tungekuwa na maisha ambayo kidogo yanashikika. Kwa sasa tunaona maisha yetu yamekuwa magumu sana, tunavyoona dhuluma. Unakuja kuangalia bungeni, nilikuwa nasikiza juzi na jana kwamba kuna mawaziri, kuna baadhi ya majimbo na vitu vya kiserikali huko mmekwapua mafedha ya kutosha, wabunge wanalalamika, watu wanalalamika. Unakuja kuangalia mko kimya tu, mko kimya, mnaenda na mambo yenu. Hata kama mtasema mnachukulia hatua, basi ni kwa uchache sana. Ila angekuwa ni mtu fulani kapuku tu wa chini ameiba kuku, huyo angeenda kunyea debe, angeenda kunyea debe. Niwaambie, niwaase wanadamu kwamba nanyi ni wanadamu. Kuna wakati unafika uko kwenye cheo hicho, cheo chako ni dhamana tu, sio kwamba ni cheo cha kudumu cha milele. Ni kweli hizo fedha ulizo nazo unaweza kuweka nje ya nchi, lakini bado uweze kujua tu kwamba zitakutokea puani, sio kana kwamba ni fedha ambazo utakula maisha yako yote. Kuna wakati ambazo fedha zako zitaisha na utakuwa ni mwananchi wa ovyo sana katika dunia hii. Nikwambie mtu ambaye uko kwenye taasisi, uko kwenye sistimu ya kiserikali, kwenye uongozi, fanya mambo kwa namna ambayo wanadamu ama wananchi hatutaumia. Kiujumla tunaumia sana, tunaumia sana mambo yanavyokwenda, tunaumia sana sana, wala sio kidogo sana, na tunasikitika sana kama tunambarikiwa Mwakipesile baba yetu kutokana na kuongoza kanisa ama kufanya kazi za kiibada ama kuendesha kanisa bila kile hicho mnachoita kibali au kusajiliwa. Mmemfunga jela miaka 3 na siku kadhaa 14 hizo, lakini yako majambazi ambayo yako huko juu na ndio yanayotunga sheria za ovyo kwa ajili ya kutuumiza watu wa chini. Wao umewaacha wanaendelea tu kuishi na magari yao, na zaidi fedha ambazo zingekuwa za kutusaidia sisi wenyewe kodi tunaumia. Ukiwa unarusha hela kwenye simu, kutumia M-Pesa au Tigo Pesa na namba zinani na mitandao mingine, Unakatwa tozo za serikali, hizo tozo ndo zinaenda kuliwa na majambazi tu wachache ambao wao wanajiona kwamba wana haki ya kufanya hayo mambo wanayoyafanya. Lakini kwa mtu wa haki ambaye anapigania utu na ubinadamu uendelee kutawala katika nchi ya Tanzania, yeye imeonekana ni kama ni mhalifu, ni mtu fulani ambaye yani ni kama stahili. Lakini majambazi haya ambayo yenyewe yamekuwa ni majitu ya kuiba fedha za nchi, kutufanya wananchi tuishi kwa shida, kwa dhiki na tabu na maumivu mengi, yako tu mitaani yanarandaranda na zaidi yanazidi tu kula maisha. Niwaambie serikali ama viongozi wa nchi, jaribuni kuishi kwa namna ya haki pande zote. Kama mnaweza mkatuumiza watu wa chini au watu wa juu mkawaacha, mkadai kwamba hiyo serikali yenu au sheria au serikali na mkono mrefu kwa watu wanyonge, mnatenda kitu cha dhuluma sana. Mnatenda kitu cha dhuluma sana. Mnatenda kitu cha dhuluma sana. Baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile kwa kuendesha tu kanisa bila kusajiliwa mmemfunga. Na aliwajia mara kadha wa kadha kuja kusajili kanisa, mlikataa. Kuna watu ambao wamekamatwa. Nilikuwa naangalia taarifa ya habari kwenye simu, taarifa ya habari fulani nilisikiliza, kuna ndugu mmoja ambaye alikuwa anaendesha baa bila kusajili. Huyo alishota kutozwa, kutolewa tu faini, akapewa tu faini, akalipa zile faini, basi hakuchukuliwa hatua yoyote ya kwamba atafungwa, atafanywa kitu kama alichofanywa baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile. Labda mmeona kwa sababu mzee wetu anaongea anawaambia maovu yenu, mkaona kwamba huyu mtu anatusumbua. Hapana, wanadamu au mtu kabisa ni kukuambia mahali ambapo hufanyi sawa sawa. Hufanyi sawa sawa. Hawa watu wengine kama mnaweza mkawaacha mkawapa tu faini, wengine watu mtu wa Mungu mkafanya namna fani za kumdhulumu, mnafanya kitu cha ovyo sana. Na niweze tu kuongea, niongee tu kwamba kwa serikali iko Tanzania, jitahidi sana kujua kwamba kitu mnachokuwa mnakifanya juu ya mtu anayemcha Mungu, mnafanya kitu ambacho sio halali kabisa. Sio halali kabisa, mnafanya kitu ambacho sio halali. Huyu mtu ambaye anamcha Mungu naye ni sehemu ya binadamu. Kama binadamu ambao wamefungua mabao walikuwa wanaendesha baa bila kusajiliwa, mmemwacha. Kuna watu ambao wameiba fedha za nchi, hajafanya chochote, hatujasikia kama wamekamatwa, wamefunguliwa mashtaka, basi tu aliyotangaza mkaguzi mkuu wa serikali nani mkaguzi wa serikali kakagua, ametoa takwimu ya kwamba kuna fedha zimeibiwa. Hatujasikia chochote kwamba kuna hatua yote imechukuliwa. Lakini kwa mtu wa Mungu, mtu wa haki, yeye ni kama anakuwa ndio sehemu ya kuoneshea kwamba hiyo sheria zenu au hiyo serikali yenu ina mkono mrefu kwa watu ambao wanaishi kwa haki na hawana namna ya kujitetea, na mkamuelewa kwa sababu mnaona kwamba amesimamia haki. Kuna pointi imesema kwamba kiongozi ni kuwa mwakilishi wa watu wa nchi, kama ni nchi, kama ni jamii. Yani kiongozi ni kuwa mwakilishi wa jumuiya fulani au kikundi fulani au wa watu fulani. Unapokuwa kiongozi, jitahidi tu sana uwe ni kiongozi ambaye uwe ni mfano wa kuigwa. Kiongozi uliyeko serikalini, uliyeko popote. Ndio maana katika maandiko Biblia inasema katika kitabu cha kama sio wa Timotheo ngapi inasema kwamba atakaye kuwa askofu ataka kazi njema, kwa sababu anataka kuwasaidia watu ambao wataonekana wamekwama, wanaonewa, wanaumizwa, basi atawasaidia. Lakini kuna masharti ambayo alikuwa amewekwa pale kwamba kama unataka kuwa askofu basi uwe na mke mmoja, watoto wako wawe ni watu wenye ushuhuda, lakini usiwe na makando kando na namna nyingi. Kwa kiujumla, kwa kiongozi ulioko Tanzania, wewe jua tu kwamba unatakiwa uwe mfano wa mambo mengi kuigwa, na wewe ni mtu ambaye watu watakuwa wanakuja kwako, tutakuwa tunakuja kwako, unatutatulia shida zetu. Kuna huyu ndugu ambaye amepewa saizi zamana ya kukisemea chama cha CCM, kapambana pambana kwa sehemu yake kwamba ni kama ameanza na pambana mawaziri kwamba wewe si waziri fulani si nini. Kina mama fulani nikaona kidogo anaenda kumlalamikia pale, kaonesha kama ana namna fulani za kuwasaidia. Ni mfano mzuri kwa sababu kiongozi kweli kweli huyu anaitwa Paul Makonda. Paul Makonda kaingia tu sasa hivi kateuliwa kwamba awe msemaji mkuu wa chama. Amejaribu kuongea ongea, lakini mfano mzuri kwa sababu kama kiongozi anatakiwa watu wanavyoleta shida kwako uwe ni mtu wa kuwatetea. Lakini kwa viongozi mliopo Tanzania, hapana, hapana, hapana. Hapana, yani nyie kwa watu wanyonge, watu ambao hatuna fedha, Hatuna vyeo, tumeonekana kama ni watu fulani ambao sio watu. Wapo kina Mwabukusi mpaka sasa wametishiwa hadi kuuawa, kutishiwa kuvunjwa, wametishiwa kufanyiwa vitu vingi vya kikatili, vya kimaumivu. Kuona kuja kuona mtu ambaye anaonekana kama hayuko serikalini, yani ni mtu tu ambaye yeye hana cheo, hana kitu ambacho kinaweza kikambeba, kumfunika. Yeye huumizwa sana, anaweza kaja kuchukuliwa muda wowote. Kama hivi tunaongea, unakuja kumchukua muda wowote, kumuumiza, unafanya unavyojisikia. Lakini kaeni mkijua tu kwamba hivyo vyeo ni zamana. Uwe ni polisi, uwe ni askari, uwe ni mtu yoyote, mkurugenzi wa cheo chochote kile, jua kwamba cheo chako ni zamana. Na wewe jua kwamba hapo ulipo ni mwanadamu, wala sio mwanadamu na nusu. Ni mwanadamu, ni maumivu, unaumia kama wanavyoumia watu wengine. Kwa hiyo waweza kujua tu kwamba maumivu ambayo wanadamu wanayasikia, jua kwamba nawe kuna wakati atakuja kukurudia. Yeye atakuja kukurudia. Yaani hata kama unafanya namna fulani ambazo wewe unaona kama uko sahihi, una haki kwa sababu ni una cheo. Hapana, wewe ni mwanadamu. Hizi sheria mmetunga, msitunge tu sheria kwa ajili ya kuumiza watu wanyonge. Tungeni sheria ambazo zitakuwa zinawaadabisha watu wote. Hao walioiba fedha nao waadabishwe kwa sababu ni wanadamu kama sisi. Yaani kuwa na cheo kusoma sio kana kwamba wewe ni mwanadamu na nusu. Sio kama ni mwanadamu na nusu, wewe ni OCD, wewe ni RPC, wewe ni mtu yoyote, mkurugenzi wa eneo yoyote ile, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Hapana, usifanye mambo kwa namna ambayo itakuwa inaumiza watu. Fanya mambo kwa ajili ya kutetea watu. Wewe cheo chako, yani hapo ulipo wewe ni dhamana, uko mbele yetu. Hata kama ni kwa ajili ya kusoma, kwa ajili ya kwamba namna nyingine zote mlizotembea kufanya fanya, lakini jua kwamba tuko mbele yetu kwa ajili ya kutuwakilisha, kututetea mahali ambapo tunaumizwa, kutusaidia mahali ambapo tumeonewa. Ndio maana ya kuwa mbele. Na kama kiongozi unatakiwa usimamie haki. Usimamie haki na usijitoe kwenye ubinadamu. Usimamie haki. Kiongozi kweli kweli, simamia haki. Yaani usiwe unaishi kwa namna fulani kwamba wewe ndio unastahili sana. Kwa mfano kama mlioiba hela, mnastahili sana kuwa na hizo fedha, sisi wananchi tukawa tunaumia huku chini. Hapana. Wewe tu moja kwa moja jua kwamba wewe ni mwanadamu, usijitoe kwenye kundi la wanadamu. Lakini pili, simamia haki. Simamia haki vile mnavyokuwa mnaapa, anavyokuwa anawaapisha rais, mmeshika Biblia kama ni Qur'ani, mmeshika mnasema tuna hapa. Unajua kama ni binadamu. Yaani usijitoe kwenye kundi la ubinadamu kwamba wewe sasa umekuwa ni Mungu. Wewe ni binadamu na uko chini ya jua. Kuna wakati utakuja kufa. Kuna wakati utakuja kukuta magumu ambayo utakuja kusema ningejua ningefanyaga sawa sawa. Ninyi wanadamu nyinyi, kaeni mahali mfike mjitambue tu kama nyinyi ni wanadamu kama sisi tulivyo. Maumivu mnaoumia msione nyinyi kwa sababu kuna mahali mnaenda kukwapua tu fedha, mnaenda kuishi maisha fulani mepesi. Wananchi huku chini tunaumia sana, tunalia sana, tunateswa sana. Kwa hiyo tumieni hivyo vyeo vyenu vizuri kwa ajili ya kunufaisha wananchi. Msione watu. Baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile ameonewa, tuseme tumeonewa kwa ajili ya kusaidia watu waache ulevi, waache ujambazi, waache uwizi. Ameingizwa kwenye kundi la mtu fulani ambaye anashindana na mamlaka. Lakini wapo watu ambao ni majambazi, wamefanya vitu vya ovyo, wameiba, wanaiba rasilimali za nchi, hawachukuliwi hatua yoyote. Ila mtu ambaye anaachisha watu bangi, ulevi na namna nyingi, anaongea mahali ambapo hamfanyi sawa sawa, amekuwa ni adui. Kuona kuja kuona kama viongozi mliopo Tanzania ni viongozi ambao ni kama mna namna mbaya sana katika mioyo yenu na maisha yenu. Namna mbaya sana. Lakini hapo nimesema kwamba kama kiongozi unatakiwa mnyenyekevu sana, lakini pia uwe mtetezi wa watu. Uwe mnyenyekevu pia uwe mtetezi wa watu. Usiwe ni mtu tu ambaye utakuwa unafanya unavyojisikia. Ndio maana nimesema mara kwanza kwamba wewe jua kama ni mwanadamu, sio mwanadamu na nusu. Wewe ni mwanadamu kama sisi. Yale maumivu na tabu unazopitia wananchi ni maumivu ambayo ni ya kibinadamu kabisa. Kwa hiyo kama kiongozi jitahidi sana kuwa mnyenyekevu, lakini uwe ni mtu ambaye utasaidia watu watoke katika maumivu, tutoke katika maumivu. Nimeongea tukero twingi twingi sana hapa kwamba umeme umetusumbua, maji, unakuja kuangalia vifaa vya ujenzi na vitu vingine kadha wa kadha, watu ambavyo wanaendelea kulalamikia kwazo. Lakini kwa watu ambao watakuwa wanaongea unaonekana kama ni wachochezi, yana namna nyingi, lakini majambazi ambao wanaiba fedha za serikali hao wao wenyewe, kwa sababu sheria mmetunga ninyi wenyewe, mnafichiana, mnalindana. Nchi hii, nchi basi tu, hii nchi basi Mungu anajua. Hii nchi Mungu anajua. Hii ni sauti ya mtoto aliyekuwa analia toka nyikani.
Alikuwa akiongea kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Kwa sasa mmemzuia, mmemweka katika sehemu yenye mateso, yenye maumivu ambayo yalikuwa yastahili kuishi mtu wa haki. Kule kuliko magereza ama mahabusu mliweka kwa ajili ya watu wahalifu, sio watu wa haki. Lakini kwa sasa hata watu wa haki wamekuwa ni watu wa kuwemo humo. Basi niseme mimi namshukuru Mungu, lakini zaidi viongozi wa Tanzania, yafanyeni kazi mambo yote ambayo mliapa kwayo, ili wananchi tusiumie na tusiumizwe.